Tazama kwa kipindi hiki hapa ni Mountain of God Repentance and Worship Ministry. Tumekualika hapo ukifika Embu Town hapa kwa Kenya Power, pita mbele kidogo utakuta mahali kunauzwa mawe kwa barabara, uulizie kanisa iko hapo chini. Mimi naitwa Stefano, hata ukiuliza mtoto na hapa atakuleta kwa kanisa na Mungu atakubariki na atakutenda mambo mema. Ingia nami kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza chapter ya 2. Hapo ndio tunaanza na tunasoma 1 na 2 peke yake. Ndugu, nyinyi mwenyewe mwafahamu kwamba ziara yetu kwenu haikuwa bure. Pili nasema mnajua jinsi tulivyodhulumiwa na kutukanwa kule Filipi kabla ya kufika kwenu Thesalonike. Ikawa kulikuwa na upinzani mwingi, Mungu wetu alitujalia uhodari wa kuwahubirieni habari njema yake. Jambo tunalolisisitiza kwenu ni jambo linalotegemea si jambo linalotegemea uongo au nia mbaya, wala hatupendi kumdanganya mtu yeyote. Sisi kwa twanena daima kama atakavyo Mungu, kwani yeye alituona kwamba tunafaa, akatukabidhi hii habari njema. Si nia yetu kuwapendeza watu hata kidogo, bali twataka kumpendeza Mungu ambaye anajua mioyo yetu mpaka ndani. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nataka leo kuongea kuhusu maneno matatu yako hapa, na wewe shetani ushindwe, unatugurumishia kinada hapa, shetani ashindwe. Na Bwana Yesu ainuliwe sana. Nataka nilete maneno matatu tu ambayo nataka niongee siku ya leo, na mimi najua Mwenyezi Mungu atakubariki na atakutenda mambo mema. Bwana Yesu atukuzwe. Paulo anaambia watu hivi wa kule wa Thesalonike, anawaambia hivi: kumbukeni ile ziara ama vile tulitembea kwenu, tulipokuja kwenu tulikuja na habari njema kwenu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Anawaambia wakumbuke ya kwamba habari aliyowaletea na mitume wale wengine haikuwa habari mbaya, lakini ilikuwa habari njema kwao. Bwana Yesu atukuzwe sana. Haleluya. Sema habari njema. Sema habari njema. Bwana Yesu atukuzwe. Anasema kumbukeni tukikuja kwenu. Ile ziara ilifanya ama ziara ile tulikuja kwenu ilikuwa ziara ya kulete habari njema kwenu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Lakini ukisoma mstari wa 2 kuna maneno anaongea mazito sana iko hapo, kwa sababu ya kwamba anawaambia kumbukeni tulidhulumiwa tukilete habari njema kwenu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Anawaambia kumbukeni tulidhulumiwa, kumbukeni tulitukanwa, na kumbukeni kulikuwa na upinzani mkubwa sana wakati ambapo tulikuwa kule Filipi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na mimi nimekuja kuongea kuhusu hayo maneno matatu, na naongelesha mtu ambaye anajua ya kwamba kuna kitu anatakaga kwa Mungu. Kuna mtu anakuwaga na imani ndani yake ya kwamba hata kama sina hiki leo, kuna siku Mwenyezi Mungu atakuja kunipatia. Naongelesha mtu ambaye ako kwa kazi akiomba kwa Mungu na akiomba sana, Mungu akaweze kumrehemu, akaweze kumuinua ama kumpewa promotion kwa maisha yake. Bwana Yesu ainuliwe sana. Naongelesha mtu aliye kwa biashara ndogo, na kwa ile biashara ndogo kuna hali inakaa kama ni kudharauliwa sana. Nikwambie hivi, naongelesha mtu aliye kwa ndoa iliyo na matatizo. Naongelesha mtu ambaye anainukiwa. Naongelesha mtu ambaye anaangalia maisha yake, lakini anatamani, anasema heri Mungu ungekuja unipeleke kwa level nyingine kwa maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kuongea maneno haya matatu kwa mtu anaomba Mungu, heri Mungu, tazama yale napitia kwa nyumba yetu, afadhali singezaliwa kwa hiyo nyumba. Afadhali Mungu ungenishikanisha na hawa marafiki niko nao. Afadhali Bwana ungenipeleka kwa hii plot mimi naishi. Afadhali Mungu ungenipatia mahali pengine pa kufanyia biashara. Nimekuja kuongea na mtu ambaye kuna tumisukosuko anaona kwa maisha yake. Nikwambie hivi, Paulo anasema hivi, hatukuwa na habari mbaya, tulileta habari njema kwenu. Lakini mkumbuke kule Filipi tulidhulumiwa, Tulitukanwa na tukafanywa nini? Tukainukiwa. Nimekuja kuongea maneno haya matatu: kudhulumiwa, kutukanwa na upinzani. Nikwambie kwa mtu yote ambaye anajua kwamba anataka kwenda mbele za Mungu sana, kuinuliwa sana na Bwana, hayo mambo matatu lazima utayapitia. Mtu yote aliye na nyota ya Mungu, mtu yote ameandaliwa na Mungu kitu ambacho anakuja kupata kwa maisha yake, kuna hayo mambo matatu inawezekana uikutane nayo, na wakati wote ukikutana na hayo mambo matatu, jua ya kwamba Mungu kuna mahali ananipeleka. Bwana Yesu ainuliwe sana. Anasema tulifanya nini? Tulidhulumiwa. Kudhulumiwa ni kumaanisha hivi, for example, ya kwamba umeenda kutafuta kazi na wale mmetafuta kazi na wao mmesomea kitu kimoja, mko na sheti ambazo zinafanana, lakini wakati wa kwenda kuchaguliwa kazi, wewe unaachwa pale, unadhulumiwa, wengine wanashukuriwa. Ama wewe uko kwa ofisi, kuna kazi unafanyishwa ambao wengine hawafanyishwi ya madharau. Yaani kule kwa kazi unaofanya unadhulumiwa. Unaweza kuwa kuna dua uliingia na watu wale ni wanakudhulumu kwa maneno, kutukanwa, hata kupingwa. Nimekuja kukuambia hivi, ukiona yakitukia yote matatu, kuna mahali Jehova anakupeleka. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ukiona umefika mahali ambapo unadhulumiwa, kudhulumiwa. Kuna pasa moja niliangalia akisema siku nyingine, akasema hivi, yeye ni mzungu, lakini alikuwa anasema Kizungu nashikaga sawa sawa, usifikirie sishikagi Kizungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Akasema katikati ya mapasta wale wengine, wakati ambao aliitwa na Mungu kutumikia Mungu, wakienda kwa mkutano, wengine walikuwa wanapatiwa nafasi ya kuongea, lakini kwa sababu ya ile hali alikuwa yeye, alikuwa anabaki kama amekaa chini. Shetani ashindwe. Ukiona ukidhulumiwa, kuna mahali Jehova anakupeleka mpendwa. Wacha nikwambie hivi na usistuke. Ukiona wanakudhulumu, Bwana Yesu ainuliwe sana. Ukiona ukidhulumiwa kwa maisha yako, ukiona ukidhulumiwa kwa ile ploti unaishi, ukiona wakikudhulumu wanasema wewe ndio unafanya mambo mabaya kwa ploti, pengine Mungu ako na uwezo na Mungu anakutengenezea njia siku moja upate ploti yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukumbuke jambo moja, wale wanakudhulumu ndio Mungu anatumiaga sana wakuja siku moja kukuomba msaada. Wale ambao wanakutusi sana kwa maisha yako, hao ndio Mwenyezi Mungu anatumiaga wakuja siku moja mbele yako ndio waweze kuona mahali Mungu amekufikisha. Nimekuja kukuambia hivi, kuna kudhulumiwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwa kama vile ulikuwa, sisi tulikuwa kwa nyumba yetu, watu wakienda kuitana come together, sisi hatungeambiwa kwa sababu hatuna pesa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Inawezekana kwetu mkwenu mnadhulumiwa kwa njia moja ama ingine ile unajua. Na mimi nataka uangalie na macho ya kiroho, uangalie wale waliokudhulumu na pale mbele, uangalie saa hii wako wapi. Angalia wale walikuwa wanakutusi kila wakati pale mbele, leo hii waangalie wako wapi. Wale walioinua upinzani sana kwa maisha yako, waangalie mko wapi na wao, kwa sababu wewe Mungu amekuinua kwa kiwango. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia nikwambie hivi, wale wanatumiagwa na shetani kuleta hizo mambo matatu mbele zako, Mungu anajuaga one day one time lazima watakuwa chini yako. Wale wanakuwaga wajumbe wa kupeleka dhuluma kwa watoto wa Mungu, wa kupeleka matusi, wa kuleta upinzani, Mungu anajuaga nyinyi wapinzani wa ule, lakini one day one time atakuwa juu yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja kukuambia hivi siku ya leo, inawezekana unadhulumiwa aidha kikazi, kwa ndoa, kwa maisha, kwa familia. Wewe usiende kupigana na wao, usiende kuongea mambo mabaya. Wacha nikwambie, dhuluma inakuwaga ya muda. Bwana Yesu apewe sifa. Sikia nikwambie hivi, kudhulumiwa kuna kuwaga kwa muda, kudhulumiwa kuna kuwaga season, na wakati wowote Mungu akikuja kukupeleka juu, hizo mambo matatu lazima ukutane nayo. Lazima ukutane na kudhulumiwa. Watu watakuita mpaka majina wakikutusi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini shukuru Bwana wakati utaona wajumbe wa kuleta huo ujumbe kwa maisha yako wamefika, kwa sababu milango yako inakuwaga karibu sana, kuinuliwa kwako kunakuwaga karibu sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wacha nikwambie hivi, kudhulumiwa kwa ile ndoa huko Si kumaanisha kwamba utaishi kwa hiyo dhuluma. Ni Mungu anakutengenezea hapo. Anajua wanaokudhulumu hawa unakuja kuwaruka, na hawa wakukudhulumu watakuja kuomba msaada kwako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mchungaji huyu alinitia moyo sana akipeana stori yake ya kudhulumiwa, kudhulumiwa kwa kanisa ingine walikuwa, kudhulumiwa na watu wao, kudhulumiwa na wachungaji wenzake, lakini kwa wale wote walio wanakuwa wanamdhulumu, yeye ndiye alibaki akiwa top mpaka siku ya leo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Wacha nikwambie hivi, unaweza kuwa umeingia kwa kiwango ama kwa situation fulani, yeyote anakutana na wewe kwa maisha yako anakutusi, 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 wanatusi nyumba yako, wanatusi ndoa yako, wanatusi kazi yako. Mimi nataka nikwambie hivi, shukuru Mungu na uinue mikono yako juu, waambie Mungu ni asante, kwa sababu hapa mimi najua huyu ni mjumbe amefika kuniambia ya kwamba unanibariki. Huu ni ujumbe wa Mungu ambao kwao wa shetani ni matusi, lakini kwa ufalme wa Mungu ni kuinuliwa na milango iliyo wazi. Bwana Yesu apewe sifa. Naongelesha watu wengi sana ambao wako kwa dhuluma, wako kwa kutusiwa, na kuna upinzani mkubwa sana unasimamishwa kwa maisha yako. Nakwambia hivi, hizo ni vitu tatu Mungu anatumiaga kwa watoto wa Mungu kama kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hana hangedhulumiwa, Hana kama hangetusiwa, Samueli hangepatikana. Wacha nikwambie hivi, Bwana Yesu ainuliwe sana. Kama hangeinuliwa upinzani kwa maisha yake, Samueli hangepatikana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Yusufu hangedhulumiwa, kama hangedhulumiwa, ashikwe na afungwe na awekwe kule kwa shimo. Kama hangetusiwa na madugu zake, waseme ni kujifanya anajifanya. Kama hangewekwa kwa upinzani na auzo apelekwe Misri, hangekuwa prime minister siku moja. Sikiliza nikwambie hapa, kama Danieli niliyokuambia siku nyingine hangewekwa kwa tundu la simba, waliinukia Mungu wa Danieli na wakaona Danieli kama ni kujifanya anajifanya, walimtusi, walimuongea, wakainua upinzani kwa Danieli. Lakini kama hangewekwa kwa shimo la simba, Mungu wa Danieli hangejulikana. Hawangepatia Danieli kiti kile walimpatia kule Babiloni. Nimekuja kukuambia hivi, haya mambo matatu ukiona wajumbe wa shetani wameufikisha, jua tayari anga imefunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ukiona haudhulumiwi, ukiona hautukanwi, ukiona ya kwamba hakuna upinzani uko ndani ya maisha yako, jua bado uko kwa safari. Kuna safari umebakisha kubwa sana ya kubarikiwa na Bwana. Kuna safari umebakisha kubwa sana ya Mungu akuja ajitukuze kwa maisha yako. Lakini ainuliwe Jehova. Paulo anasema, kumbukeni siala yetu ya kule Filipi, hata kama tulikuwa na habari njema kwenu, tulikuja tukainuliwa dhuluma, tulidhulumiwa sana, tulitukanwa sana na tukainuliwa upinzani. Lakini ainuliwe Mungu wa majeshi, kwa sababu aliyetupatia habari njema ni Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja kukuambia hivi siku ya leo, ukiona yote tatu, najua naongea na watu wengi sana wako kwa hizo tatu, ya kwamba unadhulumiwa sana sana sana. Kuna dhuluma unapitia kwa maisha yako. Unadhulumiwa mahali unafanya kazi, unadhulumiwa mahali ambapo umeolewa, unadhulumiwa mpaka na wale mmezaliwa pamoja na wao, wanakutusi, wanakuita majina. Kuna majina walituga na midomo yao wanakuitaga kwa sababu ya kukutusi. Kuna upinzani mkubwa sana unainuliwa kwa nyumba yako, kwa ndoa, kwa biashara, pahali unafanya kazi. Wacha nikwambie hivi, na wewe naongelesha kwa ofisi, hizo zote tatu ukiona kwa maisha yako, wale wanakudhulumu, pengine inawezekana mlango wao wa kutoka kwa karibu. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana mlango wao wa kutoka kwa hiyo kazi unafanya uko karibu sana. Inawezekana wale wanaokudhulumu wakati wao umefika wa kuanguka, Mungu akuinue kwa kiwango fulani ndio wakuje wanyenyekee mbele yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hakuna mtu ambaye Mungu anafunguliaga mlango usipopitia hayo mambo matatu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lazima utakuta siku moja landlord amekuja akiwa ametoka kabisa, na anakuja anaweka nyumba kufuli.
Anasimama hapo kama kikombe ya mtoto. Anakuambia leo hautalala kwa hii nyumba, nimefunga nyumba. Wacha nikwambie hivi, Mungu anaona ya kwamba anakuja kukuinua, lakini kwa ile dhuluma kuna kitu Mwenyezi Mungu anakufunza. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio siku ile Mwenyezi Mungu atakuinua wewe, hautakuja kufanyia watu wale wengine vile ulifanyiwa na wale wa zamani. Bwana Yesu ainuliwe sana. Unajua watu wengi sana wale wameinuliwa na Mungu leo ni watu wengi sana wale waliodhulumiwa sana, ni watu wale walitusiwa sana, ni watu wale walikuwa kwa upinzani mkubwa sana, lakini wakati waliinuliwa walisahau na wakawa hata wao ni wa kudhulumiana watu wale wengine. Sikiliza nikwambie siku ya leo, kuna mtu unaweza kudhulumu siku ya leo, lakini akienda kwake kwa nyumba, aende aitue macho yake mbele za Mwenyezi Mungu, aanze kulilia Bwana. Ujue dhuluma zile ulimdhulumu, Mungu wa majeshi alikuwa anaona. Ukute siku moja ya masiku kile ulikuwa unamfanyia inafanyika kwa nyumba yako, inafanyika kwa watoto wako. Usidhulumu mwenzako, usikuje kudhulumiwa. Usitusi mwenzako. Sikia nikwambie hapa, sababu mnapenda kutusiana sana. Watu wengi sana, especially wamama ni wa matusi, wanapenda kutusiana. Kuna wengine wanasemaga hata mimi naweza kuweka Mungu kando, tuonane moja kwa moja, one on one, live and direct. Shetani ashindwe. Usinitajie Mungu, naweza kwanza nikamweka. Kwa hivyo anakuwa mahali kwa mfuko. Naweza kwanza nikamweka chini. Nikimweka chini hivi, nikwambie sasa ukuje. Come. Sikiliza nikwambie hapa. Kwa sababu ya kusahau kule tuliodhulumiwa, kwa sababu ya kusahau kule tuliotusiwa, ndio leo tunaandikaga mamedi kwa nyumba zetu, tunawadhulumu. Ndio tukiinuliwa na Bwana, tukiandika watu kwa kazi zetu tunawadhulumu, kwa sababu tulisahau tulidhulumiwa. Na Mungu alikuwa anaangalia tukidhulumiwa, akaturehemu na akatuhurumia. Akasema nitakutoa kwa hii shida, nitakutoa kwa hii aibu kwa maisha yako. Akaondoa dhuluma, akakuondolea kutusiwa, akakuondolea upinzani, ukapata barabara ya kupenya ukasahau. Wakati Mungu naye amekuinua kidogo, amekuinua kiwango kidogo, mwingine anakuja mbele yako, unampatia kazi, unaanza kumfanya vile ulikuwa unafanywa. Shetani ashindwe. Amelaaniwa mtu yule hulipisha kisasi. Alaaniwe yule mtu hulipisha kisasi. Na nimekwambia hivyo nikiwa kwa madhabahu, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na wewe ukidhulumiwa, na hapo alihakikisha umetoboa hiyo shida. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mungu alikuwa pamoja na wewe wakati ulikuwa unaitwa majina, anakuita jina hili, anakuita jina hili, anakuita hili, anakuita hili lingine, lakini Jehova akasimama na wewe akuondolea aibu ya kutusiwa. Na wakati ambapo umeinuka kiwango, wewe na wewe unakuwa mtu wa matusi. Shetani ashindwe. Hebu angalia wasichana wengi sana wale waliandikwa maid, alafu wakuje wabarikiwe na Mungu, waajiri wasichana wa kazi kwa nyumba zao. Wengi sana uangalie vile huwa wanatumia wale wasichana. Angalia hizo nyumba, utembee kwa nyumba moja uangalie, usikie kwambie mimi nilikuwa nimeajiriwa maid, naye Mungu amfikishe mahali ya kuajiriana. Ukute ule msichana akiwa kwa nyumba anakuwa kama slave. Shetani ashindwe. Anakuwa kama si kama mwanadamu, ni kama mtu ambaye alienda akatekwa mahali nyara. Sikia nikwambie hivi, Mungu alikuhurumia akakutoa kwa dhuluma. Mungu alikuhurumia akakutoa kwa matusi. Ulikuwa unatusiwa na watu wenu akakuondolea. Ulikuwa unatusiwa na bwana yako, Mungu akambadilisha. Wakati Bwana alibadilika, nawe ile roho ya matusi ikakuingia, unakuwa unatusiana. Shetani ashindwe. Na Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza nikwambie hivi, ulipitia kwa upinzani mkubwa sana. Juzi niliambia watu, niliona tukitembea na Pastor Savandia, tunatembea na muwasha nyuma, tunatembea. Hebu kujeni watatu hapa. Hebu kashike kama kuja Savandia hapa. Shika hapo, shika hapo, shika hapo. Wewe simama tu hapo, hapo mwisho. Niliona usiku wa kuamkia Friday tunatembea na huyu. Tukitembea, natembea mbele yake, natembea mbele yake, yeye anaenda akiashwa. Ananigoka nyuma, ati nakimbia sana. Tunafika mahali tukakuta askari wawili tumewekewa kamba hivi.
Nikamwambia Safania, hapa lazima tupite. Bwana Yesu ainuliwe sana. Namwambia kwa ndoto, hapa lazima tupite. Ananiambia hapana, kwani huoni hawa ni askari? Ananiambia hapa lazima tufanye nini? Lazima tupite. Nikaenda tukasimamana na wale askari, tunabishana, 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 tunabishana. Bodyguard yakwa akirete ki alio haha. Akirete ki. Niĩ ndĩrabishana na andũ aya erĩ. Lakini kukatokezea askari mmoja na huku. Akasema kamba ifanye nini? Kamba iondolewe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikia nikwambie, pengine uko kwa kiwango kama hicho ambacho wewe kuna hali kwa maisha yako umewekewa ya kwamba hautapita, na Mungu akakuja akakupitisha kwa hiyo kitu yote. After kupita ukasahau ile vita yote ilikuwa mahali pale. Sema shetani ashindwe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ukakuja ukasahau, nao ukakuja ukawekea watu wengine kamba. Shetani ashindwe. Mungu amekuondolea kamba ile ulikuwa umewekwa na maadui usipite, na wewe unakuja unawekea watu wale wengine kamba. Sikia nikwambie, kama unataka kwenda mbali usilipishe kisasi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa sababu mateso mingi sana watu wanapitia kwa zile kazi watu wanafanya. Watu wengi sana ni kisasi wanalipisha. Watu wengi kwa sababu tulipitia tu kupata chakula. Mtu akikuja kwako huwezi ukampatia chakula, unampimia kama pusi. Shetani ashindwe. Mtu akikuja kwako unamtiriti kama sio mwanadamu. Unamtiriti vibaya sana kwa sababu wewe unasema kwamba mimi nilipitia kwa mambo mazito. Mungu alikupitishia kwa mambo mazito akufunze. Na mwalimu hakahaji kama mwanafunzi. Bwana Yesu apewe sifa. Mwalimu hakuna wakati anakuwa kama mwanafunzi. Mungu akikufunza na uelewe, wale watakuja nyuma yako ni wanafunzi wako. Uwaonyeshe vile wewe ulipita kwa hiyo kamba. Uwaonyeshe vile Mungu alikufungulia njia na wewe ukaweza kuinuka. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikwambia watu wa siku hizi wako na kitu inaitwa PhD. Pull him or her, sema down. Shetani ashindwe. Ya kwamba wanakuvuta, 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 wahakikishe ya kwamba umekanyaga chini. Ukikanyaga chini sasa ndio watasemezana, waitane mkutano, waseme nilikuambia, waseme niliona. Juzi tulienda kwa Pastor Musimi, nikamwambia Pastor Musimi, kuna mahali nataka unipeleke, nimepatiwa ujumbe na Mungu nipelekee watu fulani. Nikaenda nikaambia yule mtu, nikamwambia Mungu ameniletea tukikuja kwa mazishi yako. Na nikasema sitakubali upotee nikiangalia. Nikamwambia nimeona ukikata bibi yako na panga. Tulipomaliza kumwambia hivyo, bibi yake akasema tuko na Musimi. Bibi yake akasema hata huyu nimemzuia kukunywa dawa saa hii mara ngapi? Mara tatu. Amenikibisa na kipanga. Amenikibisa hata sijui ni mara ngapi amenikibisa na panga huko kwa nyumba. Nikawaambia hivi, kumbukeni mahali ambapo mmepotea njia. Kwa sababu shetani ametangaza kifo yenu, ametangaza kifo kwa nyumba yenu. Mmesahau mahali Mungu aliwatoa, mmesahau zile vita Mungu amewapigania. Sasa mmeingia kwa sarakasi zenu. Nikamwambia Mungu aliniambia mbadilike. Msipobadilika hamtakuja kusema hamkukutumiwa mtu wa kumwambia mubadilike. Bwana Yesu ainuliwe sana. Tunafika mahali ambapo tunasahau kule Mwenyezi Mungu ametutoa. Mwenyezi Mungu akasimama upande wetu. Wacha nikwambie hivi, kufika kwetu mahali tumefika, hata hii kanisa hapa, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu, washa mwanadamu. Kama si Mwenyezi Mungu hii kanisa ingefungwa kitambo sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Isipokuwa ni Mungu kuwa upande wetu, hata saa hii kuna upinzani. Lakini nashukuru Mungu sana kwa sababu Mungu anakuaga upande wetu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Haleluya. Ulisahau mahali Mungu alikutoa kwa dhuluma. Ulidhulumiwa ukakimbia kwa ufalme wa Mungu. Mungu akaongea neno akasema utoke kwa hiyo shida. Ulikimbia kwa madhabahu ya Mungu ukiwa na vita. Mungu akasema atakutetea kutokana na hii vita ya maadui. Ulikimbia kwa madhabahu ya Mungu, mtumishi wa Mungu akakwambia ya kwamba hizi magonjwa unaona zinaisha. Jana, hata Mungu ni mwema, wiki hii nilikutana na mtu niliombea hapa ukimwi akapona. Aliponiona akainama. Nikamwangalia, sasa anatoshana hivi. Hey! Aliponiangalia hivi akainama. Mtu anafika mahali anaona Mwenyezi Mungu. Ate alikuwa mtu alikuwa anaenda kwa kaburi.
Lakini wakati Mwenyezi Mungu ameondoa kile kilikuwa kinakusumbua, umeachana na mambo ya Mungu, unaanza kusema makanisa ni ya bure, unapiga wachungaji, unapiga padri wako. Wacha nikwambie hivi, ile barabara Mungu alitumia akiondoa dhuluma, nakwambia inaweza funguka tena, hizo dhuluma ziweze kurudi kwa maisha yako. Shetani ashindwe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Naweza penda sana wale wanasikiliza ujumbe huu wa Bwana, uangalie kule ulitoka na wale watu walikuwa wanakudhulumu. Juzi niliangalia kiroho, nikaanza kuwaza wale watu wanapigana, wamenipiga sana, nikaanza kuangalia wale washawahi nipiga, nikaona kuna kitu Mungu amefanya kwa maisha yangu, kwa sababu hata wale ambao walikuwa wanatudhulumu tukiwa wadogo, wengi wao hapa wameingia kwa hii kanisa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wamekuja mahali hapa, nimewaombea mahali hapa, kukiwa na mashida kwao, mimi ndio wanakuwa wa kwanza kuambia niombe, na ni wale waliotudhulumu. Wacha nikwambie hivi, wakati Mungu amekuondolea usikuje kulipisha kisasi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Mungu amekuondolea dhuluma, wakati Mungu amekuondolea kudharauliwa, usije ukarudi tena uikiwe na kiburi cha kudharau watu wale wengine. Shetani ashindwe. Na Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwenye wakati, kuna wakati ulikuwa unaomba Mungu sana, unamwambia Mungu nikumbuke niko kwa madeni. E Jehova Ngai, ingĩka atĩa njume mathirĩ-inĩ maya? Rĩrĩa warutwo mathirĩ-inĩ nĩ Ngai, wakati madeni imeisha kwa maisha yako, nawe unasimama sasa kwa pulpit kule kwa soko, unaanza kuongea walie kwa madeni, unaanza kuaibisha walie kwa madeni. Unasahau siku moja ya masiku nilikuwa kwa madeni, Mwenyezi Mungu akaniondolea. Nilikuwa kwa aibu, Mwenyezi Mungu akanionea huruma. Bwana Yesu ainuliwe sana. Usije ukalipisha kisasi. Ambia jirani yako usije ukalipisha kisasi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa sababu tuko kwa watu wa generation hii wengi sana ni wa kulipisha kisasi. Ya kwamba kile ulifanyiwa na kule na watu, lazima utafute mtu mmoja kwa maisha yako utakuja kulipisha kisasi na yeye. Shetani ashindwe. Kuna wakati wewe ulikuwa unaogewa kwa soko kwa sababu ya mashida na madhoruba. Kule kwa kazi topic ilikuwa yako. Lakini wakati Mungu alikuondolea hivi na Mungu akakuinua kiwango fulani, wewe na wewe ulirudi kwa maisha yako kuongeaga wale wengine. Sikiliza nikwambie siku ya leo, ukitaka kwenda mbali sana, Mungu alikuondolea dhuluma na kutusiwa na upinzani, akijua kuna mahali anakupeleka. Bwana Yesu apewe sifa. Na sikiliza nikwambie hivi nikimalizia. Kuna mambo mawili nataka upigane nayo sana, nimetoka hizo. Kuna mambo mawili nataka uiangalie sana kwa maisha yako. Nataka sana upigane na the spirit of fear. Hii msichana huyu ameongea hapa. Na spirit ya upinzani, opposition. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa sababu kama unataka kwenda mbali, hizi roho lazima zitainuka kwa maisha yako, upende usipende. Bwana Yesu atukuzwe sana. Na muangalie wale watu ambao Mungu anakujaga kupeleka mbali sana. Upinzani kwa unakuwa mkubwa sana kwa maisha yao. Bwana Yesu atukuzwe. Wacha kusema ya kwamba wewe ndio unaonewa kwa kazi, sio wewe wa kwanza. Zile vita napitiaga, sio mimi wa kwanza kupitia kwa hizo vita. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kuna wengine walipitia kwa vita kubwa sana ya moto na Mungu akasimama na wao. Kuna wengine walipitia kwa kuhangiwa upside down na misalaba, lakini Mungu alisimama pamoja na wao. Wewe sio wa kwanza kupitia kwa hiyo shida unapitia. Wewe sio wa kwanza wa kupitia kwa dhoruba. Wacha nikwambie hivi, nataka uwe na a strong faith ya kufight the spirit of fear and opposition. Bwana Yesu apewe sifa.